Kirumba Movement for Harm Reduction. Hii ni asasi inayoundwa na vijana waliowahi kupitia changamoto ya uraibu na kufanikiwa kuachana nayo na hivyo kuamua kuunda shirika lao ili kuweza kuwasaidia wengine ambao bado wako kwenye tatizo hilo na wanaendelea kuteseka. Na tumejipambanua kusaidia jitihada za serikali katika kupambana na tatizo hili la dawa za kulevya. Dhima yetu ni kuwafikia waraibu wa dawa za kulevya na kuwapatia elimu kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya na uhusiano wake na maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na magonjwa mengine ya kujamiiana, lakini pia hata magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Asasi yetu inafanya kazi zake katika mkoa wa Mwanza, katika wilaya ya Ilemela. Tunaangazia zaidi watumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin kwa sababu ndio watumiaji wengi walioathirika na dawa za kulevya na wanaohitaji usaidizi. Makundi ya dawa za kulevya yapo ya aina tofauti. Kuna watumiaji wa bangi ambao ndio ina watumiaji wengi zaidi nchini kupita kundi lingine lolote. Kwa hiyo tunaiomba jamii kwa ujumla wake tujumuike pamoja katika kuadhimisha siku hii na tukiichukulia kauli mbiu ya zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Kila mmoja aichukulie kwa umuhimu wake. Shirika letu kwa mwaka huu wa 2020-2023, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Mamlaka ya Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, tumeweza kuwafikia watu wasiopungua 6,400 na kuwapatia elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya na uhusiano wake na maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini pamoja na TB. Lakini pia tumeweza kuwaunganisha waraibu 16, kati yao wanawake wakiwa ni wawili na wengine ni wanaume. Na tumeweza kuwaunganisha na huduma za Mati Clinic pamoja na Sober House. Lakini kwa miaka ya nyuma pia tumeweza kuunganisha watu wasiopungua 200 katika huduma ya Mati Clinic tokea mwaka 2019 mwezi wa pili, ambapo Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipoweza kufungua rasmi kliniki ya Mati Clinic Mwanza.